Dozen Selection.
Yo, what's up Bongo Tanzania, karibu sana Dozen Selection. Asante kwa time yako. Mimi ni Mchizi Kichizi, nipo tayari kudrop na stori zote kupitia Get to Know au so bana. E bana, kama unakumbuka vizuri kabisa Juni 24 tulipata taarifa nzuri sana kutoka kwa King Kiba. Ni kwamba aliweza kuachia ngoma yake, audio yake kabisa ambayo alimshirikisha Rudeboy kutoka Nigeria, au so bana. Ngoma ilikuwa inaitwa Salute na mpaka sasa hivi inafanya poa sana. Hasa ilipofika Juni 30, King Kiba aliweza kuachia video ya ngoma yake ya Salute ambayo kamshirikisha Rudeboy kutoka Nigeria, au sio bana. Moja kati ya video ambayo imekwenda viral kila mwanaume, yani watu wameweza kuisifia ni kwamba ni video ambayo ni ya tofauti sana, au sio bana. So mwezi wa sita umekuwa ni mwezi mzuri sana kwa King Kiba, na leo kupitia Get to Know ya Dozen Selection na kujuza bana ngoma na video ambayo ni ya King Kiba inaitwa Salute imeweza kutrend kwa nchi sita na imekuwa ni kitu ambacho ni cha kushangaza, au sio bana, kwenye muziki wa King Kiba. Inawezekana kwa nawaza kwamba ngoma ya King Kiba itatrend kwenye nchi mbili peke yake kwa sababu wameshirikiana mataifa mawili mule ndani, ni kwamba Nigeria na Tanzania, basi itaishia kutrend kwa namna hiyo. Basi sio kama hivyo ambavyo wewe unawaza, ni kwamba ngoma imeweza kwenda mbali zaidi, video imeweza kutrend kwenye nchi zingine ambazo hatukutegemea kabisa wa Tanzania, au sio bana. Kule Qatar bana umeweza kuenjoy vizuri kabisa na video ya Alikiba na ipo nafasi ya 10 kwenye trend pale YouTube kule kwao, kwa hiyo wanaitazama sana, kwa hiyo ipo nafasi ya 10 kule Qatar, au sio bana. Lakini Nigeria kule ambako wameshirikisha Rudeboy mwenyewe kutoka nyumbani kwao, basi hii video ya Alikiba Salute iko nafasi ya 14 na inafanya poa kina manoma yani, au sio bana. Lakini pia kingine kule Oman, au sio bana, watu wanaenjoy na Salute ya Alikiba iko nafasi ya 9 pale YouTube kwenye trend, au sio bana. Kwa hiyo ni tofauti ambao umekuja kwenye ngoma ya King Kiba safari hii ambao ameshirikisha Rudeboy, au sio bana. Huko ni Oman, au sio bana. Sasa Uganda ni Afrika Mashariki yenyewe, tutegemee kabisa hivi ni vitu vya kawaida zaidi, au sio bana. Iko nafasi ya 9 pale Uganda na inafanya vizuri kabisa kwenye trend pale YouTube kule kwao nchini Uganda, au sio bana. Kenya kama kawaida, ngoma ya Alikiba na Rudeboy Salute iko nafasi ya 5 na inafanya poa kinoma noma. Na nchi ya sita ambayo imeweza kutrend video ya Alikiba Salute ni Tanzania, nyumbani kabisa, au sio bana. Iko nafasi ya 3 na inafanya poa mpaka sasa hivi. Ni wiki moja imepita baada ya kuweza kutoa video yake. Iko nafasi ya 3 hapa Tanzania na ina views milioni 3 ndani ya wiki moja, au sio bana. Kwa hiyo ngoma ya Alikiba Salute ikiwa na Rudeboy imeweza kuleta mafanikio makubwa sana, imeweza kutrend nchi tofauti tofauti, au sio bana. Tanzania, Kenya, Uganda, Oman, Nigeria, Qatar, au sio bana. Ni moja kati ya utofauti ambao King Kiba amekuwa nao, au sio bana. So I hope mweza kuenjoy kila mwanaume sana kupitia Dozen Selection. Ikiwa ni Get to Know. Mimi ni Mchizi Kichizi, big time.